Ndugu yangu, ndugu yangu, mambo vipi? Amkeni, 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 amkeni! Bwana, uko wapi sasa hivi? Unafanya nini sasa hivi? Hii hapa ni podcast ya SOUDY Soudy Brown, inaitwa Vimbweta vya Wambea. Ni video podcast. Unaenjoy nayo kwa kusikiliza maumbea tofauti tofauti ambayo nakuwa nakuletea mara kwa mara, au sio bwana? So kwenye Vimbweta vya Wambea, moja kati ya matukio ambayo yanajadiliwa sana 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 ni kuhusiana na ishu ya mafisadi wamegonga mwamba kwa Meena Ally. Kichwa cha habari kinasema, narudia tena, mafisadi wamegonga mwamba kwa mtangazaji Meena Ally. Kuna watu wasiojulikana waliojaribu kuwaaminisha bila mafanikio nyomi la Watanzania uvumi wa kuwa eti mtangazaji wa radio na TV superstar Meena Ally eti ameonekana kwenye Connection. Taarifa hizo zimegonga mwamba, taarifa za kusingizia zimegonga mwamba na kupasuka zenyewe bila kumdhuru mtu yeyote ama bila kumdhuru waliyemdhamiria, yani Meena Ally. Yule sio yeye, na imethibitika na kuthibitishwa kuwa yule sio Meena Ally. Muda mfupi baada ya uvumi huo kusambazwa kupitia video ya Kwichikwichi, yani Connection ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao huko, mtangazaji huyo wa redio aliandika kwenye mtandao wake maneno yafuatayo.
Taarifa sio mimi. Awali ya yote, ningependa kuwapa pole familia yangu, mashabiki, wafanyakazi wenzangu na wadau wangu kwa mshtuko wowote waliopata kutokana na kadhia hii. Kuna video ya utupu inasambazwa mitandaoni inaonyesha msichana anayefanana na mimi na kuhusisha jina langu mimi Meena Ally. Ningependa kuwataarifu Watanzania wenzangu kuwa msichana aliyoko kwenye video hiyo sio mimi na sihusiki kabisa na maudhui hayo. Ni watu walioisambaza na kuandika jina langu. Kama raia, mfanyakazi na mdau wa kazi mbalimbali, naheshimu sheria ya nchi, brandi yangu na muhimu zaidi utu wangu. Ninaandika haya kwa sababu si tu nafananishwa na msichana aliye katika video hiyo, bali pia kuna mahali kwenye video hiyo imeandikwa jina langu. Na wasii wa Tanzania wenzangu wasihusike katika kuisambaza hii video zaidi, kwani tayari nimeshaifungulia kesi na upelelezi unaendelea kumtafuta aliyeisambaza na kuihusisha na jina langu na kampuni ninayofanya kazi, yani Clouds FM. Nichukue nafasi hii pia kukomea vikali vitendo hivi vya udhalilishaji mtandaoni ambayo ni kinyume na sheria za nchi na utu wa binadamu. Sina shaka tutashirikiana na mamlaka husika kukamata wote waliohusika na kitendo hiki.
Hiyo ndo caption ya Meena Ally namna ambavyo ilisomeka. Lakini pia baada ya kusoma kila alichokiandika Meena, Wambea tuka get busy kwa kupita kwenye machimbo yote, chocho zote na kufanya utafiti. Hatimaye tumekuja na facts OG zinazothibitisha kuwa yule sio Meena Ally. Cha kwanza unatakiwa kufahamu ni kwamba ile ni video inayomilikiwa na star wa kucheza mapicha ya kwichikwichi anayefahamika kwa jina la Billy D68. Hilo ndo jina la huyo mchizi, jina ambalo analitumia kwenye page yake ndani ya mtandao maarufu wa kwichikwichi mtandaoni unaitwa Pornhub. Kwa Tanzania kuingia kwenye mtandao huo nadhani mamlaka husika zimeweza kupunguza nguvu, kublock fulani hivi unakuwa ufunguki, lakini tunaambiwa kwenye baadhi ya nchi nyingine unafunguka funguka. Kwa hiyo watu wanakuwa wanaangalia, watu wenye interest hizo za kuangalia phones ndio wanakuwa wanaupitia. Kwa bongo hapa mpaka uwe na VPN. So Billy D ndani ya mtandao huo ana videos 59 mpaka mara ya mwisho mimi naingia kwenye ukurasa wake. Ana subscribers 3,000. Ni ngumu kutrace uraia wa Billy D kwenye mtandao huo kutokana na Policy ya mtandao huo ni kulinda taarifa za watumiaji wake. So wanajua wanaoyafanya wenyewe hayampendezi Baba aliye juu mbinguni. So Billy Dee aliipandisha video hiyo ambayo sasa ndio ilisambazwa, alafu akasingiziwa Meena Ally. Aliipandisha karibu miezi 7 hivi iliyopita, na chumba anachokitumia kufanyia ufuska wake na kina dada mbalimbali huyo bwana Billy Dee ni chumba hiko hiko. Ukizicheki vizuri video zake mtandaoni kule utagundua amerudia rudia mara kadhaa kadhaa na kina dada tofauti tofauti ndani ya chumba hiko hiko. Utaona pazia, lakini rangi ya ukuta na nini ni vile vile. Kwa hiyo kuna kama kufanana fulani hivi kwa yule dada na Meena Ally, lakini kwenye uso kidogo, na tofauti yao ni kwenye miili. Yule dada kiuhalisia ukiangalia picha zake sasa nyingine, ana bonge moja la msambwanda, usipime hilo. Na Meena Ally wote tunamfahamu wa Tanzania, ana supu supu zake kwa mbali, ni mwembamba, au sio? Mcheki yule dada kwenye picha hii hapo unavyoona kwenye video. Okay, mcheki Meena Ally. Umeona Meena Ally alivyonyooka mgongoni. Haya, walinganishe. Kweli huyu dada, kweli huyu ndo ni dada mtangazaji aliyesingiziwa? Hapana, huyu sio Meena Ally bwana. Huyu sio mtangazaji bwana. Labda kama huko nchini kwao. So kwanza Meena ili apate msambwanda kama wa huyu dada itambidi apige tripu nyingi sana za Uturuki. Itabidi iwe hivyo. Kama kina Hamisa Mobetto. Tripu nyingi Uturuki na shape, yani unajua ile naniliwe inatunishwa inatunishwa inatunishwa, mwisho inakuwa hivyo hivyo. Kwa asiyefahamu, Meena Ally ambaye ninamzungumzia hapa ni mmoja kati ya watangazaji wanaotengeneza mkwanja mrefu zaidi nchini Tanzania. Analipwa kitita kirefu pale mjengoni Clouds Media. Anapiga michongo mingi na makampuni mengi yanayompa deals mbalimbali za kibalozi. Bila shaka atakuwa kwenye mahusiano yake jamani. Msitake kumharibia mahusiano yake. Meena Ally inavyoonekana anajiandaa kutoa elimu juu ya issue za unyanyasaji wa kwenye mitandao kama wanaitaga cyberbullying. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu Meena Ally kwa mkono wake weekend hii ameshare picha kwenye page zake mtandaoni akionekana yupo na kama kwenye semina fulani hivi, location inasomeka A-Town, na akaandika maneno yafuatayo chini ya picha hizo. Ameandika, jana tumepata nafasi ya kujifunza zaidi hapa Arusha kuhusu uhuru wa kujieleza mitandaoni, online gender based violence na cyber security. Asante kwa shirika la Kuza STEAM kwa kunileta hapa kuwa miongoni mwa wanaofaidika kwenye funzo hili muhimu, expanding the space, freedom of expression on the internet. Yep. Bana, itabidi tumfuatilie Meena Ally vizuri ili tujue kwa undani kwa nini anachukua nondo hizo. Kama wewe ni kijana smart, hakikisha haulishwi matango pori, na unapokutana na video ambazo zinaenda kudhalilisha utu wa watu wengine, futa, delete kabisa. Cyberbullying haifai.